Simu. Mimi nikaendelea na zangu, nilifurahi sana. Yaani ile hela kwanza sikuitumia. Nilitoa alafu nikaiweka kwenye bahasha juu, niliandika ile bahasha Dida Shaibu, alafu nikaiweka tu mule ile hela. Sikutumia hata mia. Sikutumia hata mia. Kwenye hiyo bahasha, yani ile furaha yangu tu nikasema nisitumie hela. Nikakaa
Unamaanisha hiyo bahasha umekuja nayo, labda tuone, maana umesema hukuifungua mpaka kifo chake kinamkuta.
bahasha nayo. Yaani bahasha nayo na siwezi kuiacha. Bahasha nayo. Siwezi kuiacha kabisa. Umeona? Siwezi kuiacha bahasha hii hapa. Bahasha nayo. Umeona? Mimi niliandika Dida Shaibu. Umeona? Bahasha nayo. Nayo kabisa. Yaani kwa ajili tu nilivyoumia na upendo ule alionionyesha, nilifurahi sana. Tena zaidi ya sana.
Dida Shaibu, I love you, asante kwa msaada wako.
Hii kitu iliniuma sana sana. Yaani niliumia sana, yaani sikufiche. Yaani nimekosa mimi msaada, mimi nilikuwa namtegemea sana, namtegemea, yaani yeye ndo alikuja kuwa mwongozo wangu mimi. Nilijua yeye ndo atanifanikisha mimi. Nilijua kupitia yeye nitaona mbele yangu mimi, lakini wapi mimi? Ndio nikapata taarifa ya mimi.
Siku ya leo tumepata taarifa ya kuhuzunisha kidogo na taarifa ya majonzi, taarifa ya msiba ya ndugu yetu, dada yetu ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, ambaye kwa jina maarufu zaidi ambaye anajulikana kama Dida Shaibu. Lakini pia tunapata wasaa kidogo wa kufahamu vizuri kidogo na jinsi gani alivyokuwa mkarimu Dida, jinsi ambavyo alikuwa anasaidia watu mbalimbali. Kwa hiyo tupo na kijana hapa ambaye anafahamika kama Mfano Talent. Ameguswa kwa kiasi kikubwa kutokana na taarifa kabisa hizi za msiba, na anasema kuna vitu vingi sana ambavyo walikuwa wanashare pamoja na Dida, na alimwahidi vitu vingi kabla ya kifo chake kumkuta. Sasa atatuambia hapa kijana jinsi gani alivyoguswa na hili tukio, huu msiba. Kaka, habari?
Salama.
Pole pole.
Asante, asante.
Tunataka kufahamu mfano kiasi gani ambacho unamfahamu Dida Shaibu.
Yaani Dida naweza nikasema ni kwanza mimi mwenyewe kwanza siamini. Yaani siamini kwa kitu ambacho kilichotokea. Dida mimi nilikutana naye Small Planet. Wakati ule mimi nilikuwa nimekaa pembeni. Nikaona tu gari imeingia pale, wakati imeingia gari akashuka. Wakati ameshuka pale akakaa kwenye kiti. Wakati amekaa kwa kweli alikuwa ana mambo yake, anaongea, kuna chakula pale aliagiza akawa anakula. Wakati huo mimi niko pembeni. Lakini nilipomwangalia nilimuona ninamjua ni Dida. Mungu akanipa ujasiri nikasema inuka, nenda mpaka pale. Kweli mimi niliinuka pale nilipokaa nikaenda mpaka pale, na wakati ule nilikuwa nimeweka TikTok yangu, nikamuonyesha kwamba Dida, samahani, mimi ni msanii, napenda sana kukufuatilia, nasikiliza sana vipindi vyako, vinaniburudisha sana. Nikamuonyesha. Wakati nimemuonyesha akatazama, kutazama akaniambia, nishawahi kukuona, si ndio unajiitaga Mose Iyobo? Nikamwambia ndio. Alinitania sana na tuliongea vitu vingi mno. Mimi nilimuomba support. Mimi napenda sana kuigiza, naomba support yako. Natamani nifike kama watu wengine. Wakati nimeongea naye vile Dida, ikabidi achukue namba zangu za simu aniambie kwamba mimi nitakusaidia tena Kiukubwa zaidi. Wakati ule alikuwa Juma Lokole naye anakuja, ameingia. Wakati anaingia Juma Lokole, kwa kweli kitu ambacho mimi nilishangaa, Dida alinitambulisha kama ni mtu ambaye tumefahamiana miaka mingi mno. Yaani alikuja akaniambia, mdogo wangu huyu wa muda, anamtambulisha Juma Lokole, umeona. Lakini Juma Lokole hakupenda. Nilimwona tu anabinua midomo, ananionyesha dharau. Nikamwona na Juma Lokole naye anaingia. Kuingia pale Juma Lokole, Dida ikabidi amtambulishe, na nilichokishangaa zaidi alimtambulisha kama ni mtu ambaye tumefahamiana miaka mingi mno. Anamwambia huyu ni mdogo wangu, namkubali sana. Lakini Juma Lokole ilionekana kama hakupenda. Alikuwa anabinua binua midomo ananiangalia.
Pole pole sana kaka. Unamaanisha kwamba Juma Lokole hakupenda Dida kuwa na wewe karibu na wewe?
Juma Lokole hakupenda kabisa. Wakati huo ananiangalia, anabinua midomo, ananinyali. Yaani mimi namuangalia lakini namuona kabisa ni mtu ambaye ana furaha na mimi. Umeona? Dida akamwambia kwamba badilishaneni hata namba za simu. Juma Lokole ikabidi anitajie mimi namba ya simu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Juma Lokole, Dida hakupenda, Juma Lokole hakupenda wewe uwe karibu na Dida, au Juma Lokole inamaanisha kwamba labda alikuwa anakufahamu alafu kama Dida alikuwa anamuongopea?
Yaani mimi kwa kweli sikuwahi kuonana naye Juma Lokole. Yaani sikuwahi kuonana naye kabisa. Na mimi nilichogundua kama Juma Lokole hakupenda, Dida aliongea pale kwamba badilishaneni namba za simu. Ikabidi mimi nimtajie namba zangu za simu. Akaniambia sawa nitakutafuta. Nikamwambia nitajie na yako brother. Akanitajia namba ya simu. Kunitajia namba ya simu wakati ule nikamwambia bwana sister, mimi ngoja niwapishe ili niendelee na shughuli zangu. Wakati naondoka nilielekea pale toilet. Kuelekea toilet nikaipiga ile namba. Kupiga ile namba nikaona namba haiiti, inasema tu haipatikani. Nikaitazama ile namba WhatsApp, haipo WhatsApp. Ina maana ni mtu ambaye mwenye roho mbaya. Ndo pale nilipogundua kwamba Juma ana roho mbaya. Wakati ule lakini niko pale na yeye alikuwepo pembeni. Kuwepo pembeni akatoka sasa, ikabidi anifuate. Umeona, akanifuata mpaka pale mimi nilipo. Kunifuata pale mimi nilipo sasa akaanza kuniambia, umeona, kwamba kwani wewe hauwezi kutoboa kwa njia yako wewe mwenyewe? Hauwezi kutoboa? Una shobo tatizo. Yaani umezidi, yani ananiambia mimi vitu yani vibaya. Umezidi, una shobo. Unashobokea watu. Umeona? Wewe huwajui watu lakini unawashobokea. Sasa sikiza nikwambie, kaa mbali. Wewe fanya mambo yako huko. Umeona? Kile kitu kiliniuma sana. Yaani niliumia sana tena kupita maelezo. Ndo nikamwona kwamba Juma ana roho mbaya. Lakini naweza nikasema namshukuru sana Dida. Wakati ule mimi nimetoka, nikasema tu hapa sio pa kukaa tena. Kama ndo mtu anaongea kama hivi sio tena pa kukaa. Mimi ikabidi nitoke zangu mdogo mdogo na niondoke. Wakati naondoka niko njiani, alinitumia SMS, Dida, uwe na usiku mwema. Pale bro, yani unajua kile kitu ndo ambacho mimi nikaona kwa nini yani mtu anifahamu ndo kwanza ameniona, tumeanza kuonana first one, lakini yani ni brandi sio ndogo, lakini ananiheshimu yani mpaka bro mimi ananitumia SMS uwe na usiku mwema. Pale mimi ndo nilipomuona kweli huyu, yani alinitia sana furaha. Nikajua kabisa kweli ana moyo, Ana moyo. Siku ile nakumbuka kesho yake alinipigia simu mida ya mchana. Kunipigia simu akaniambia, changamoto yako kubwa wewe ni nini? Nikamwambia mimi sister sina vifaa. Natamani sana nifanye kazi kubwa, natamani niwe na nini lakini sina vifaa. Akaniambia kamera gani ambayo wewe itakufaa? Nikamwambia mimi kamera yangu labda napenda kamera ya nani ya hata Canon. Akaniambia hamna, itabidi nikutafutie Black Magic. Nilishtuka. Black Magic ukiangalia ni milioni kama 8 au 9. Ameniambia ananitafutia Black Magic. Umeona? Nitakununulia na vitu vingine hivyo. Akaniambia mimi kwanza nikwambie, sipendi kubabaishwa. Sipendi kabisa kubabaishwa na mwanaume. Umeona? Ndio maana kipindi kile hata huyu nani mimi ndo nilimwacha. Umeona? Na ni mtu mkubwa na ukubwa wake aliokuwa nao na tukaoana, lakini mwisho wa siku mimi ndo nikamwacha.
Maanisha ndoa ambayo alifunga yeye, alifunga ndoa na Mea.
Hiyo ndoa aliyofunga alimwacha. Yeye ndo alimwacha, ameniambia.
Mwanamke ndo alimwacha mwanaume. Sio mwanaume alimwacha mwanamke.
Mwanamke ndo alimwacha. Na alisema hadi kuhusu masuala ya talaka, mwanasheria wake yeye ndo aliandika hiyo talaka. Umeona? Basi
Sema sababu, akukwambia sababu gani?
yani alichonielezea sana sana kaniambia hapendi michosho, hapendi kufuatiliwa sana. Umeona, ni inaonekana yeye alikuwa anamfuatilia sana, anamfuatilia sana, umeona? Na kuna vitu ambavyo aliniambia siwezi kukuambia, lakini vipo vingi tu. Umeona? Ndio maana unaambiwa ndoa ina siri nyingi, mdogo wangu. Vitu hivyo siwezi kukuambia. Umeona? Ni vitu vikubwa sana ambavyo nikikwambia wewe utashangaa. Umeona? Kwa hiyo akasema cha kufanya mimi nikusaidie tu wewe. Ila katika kukusaidia sipendi sana unifuatilie, hata simu saa nyingine wewe usinipigie mpaka mimi nikupigie. Basi mimi ikabidi nimsikilize na akaniahidi kwamba mimi nitakununulia. Lakini alivyoniahidi, tulivyoongea, nikamwambia sawa. Mimi ikabidi niwaambie familia yangu kwamba bwana, kuna mtu atakuja kunisaidia. Huyu mtu ni mkubwa tu, ni Dida. Hawakuamini. Wala niambia hamna, huyo kakudanganya. Huyo kakudanganya, hawezi kukusaidia. Wewe unafikiri Dida anaonana na watu wangapi? Watu wangapi wanamuomba yeye amsaidie? Mbona hajawasaidia? Kwa nini aje kukusaidia wewe? Ni uongo. Lakini mimi nikasema mbona nikiongea naye asemi hivyo vitu. Basi mimi ikabidi ukweli nibaki nao mimi moyoni mwangu. Umeona? Wakati ule ukweli nimebaki nao mimi moyoni mwangu, jioni Dida ananipigia simu. Mambo vipi? Nikamwambia safi. Vipi ulivyoshinda? Salama. Umekula? Nikamwambia nimekula. Umekula nini? Nikamwambia ugali. Ugali? Hivi kweli unakula ugali serious? Uko yani unakulaje sasa ugali?
Yaani inamaanisha hiyo ugali haujui, hajawahi kula.
Yaani yeye kashangaa mimi kula ugali. Sijajua kama yeye anakulaga au ni, ila yeye kashangaa mimi kula ugali. Si namna nilivyojiweka. Maana nilivyotoka mimi na uaga navaa napendeza yani. Hasa anajua ile, unajua wasanii yani maisha mengine hayo anajua labda yale ndo ambayo naishi. Nikamwambia hamna, mimi ugali nakula. Akaniambia sikiliza, usikate simu, nitajie namba yako ya simu. Huko anabonyeza nasikia ti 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 ti. Pale pale nikamtajia namba yangu ya simu. Kaka alinirushia mimi 50,000. Amerusha 50,000 muda huo huo. Yaani naiangalia hivi sikuamini mara mbili mbili. Haki ya Mungu na kuapia, niliona kama nimepewa hata uhai wa maisha. Ujue kitu ambacho mimi nakipenda kwa muda mrefu. Naona labda huyu mtu ndo atakuja mimi kunisaidia mbeleni. Alafu yule yule ndo anakutumia wewe hela. Ni kitu kikubwa, alafu nilienjoy sana. Siku ile niliona siku yangu imeenda vizuri mno. Wakati ule akaniambia, lakini mimi nasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinaniuma. Nikamwambia pole sana sister. Sawa. Basi nitakucheki nikirudi nyumbani. Akakata simu. Mimi nikaendelea na zangu. Nilifurahi sana.
Yaani ile hela kwanza sikuitumia. Nilitoa alafu nikaiweka kwenye bahasha juu, niliandika ile bahasha Dida Shaibu, alafu nikaiweka tu mule ile hela. Sikutumia hata mia. Sikutumia hata mia. Kwenye hiyo bahasha, yani ile furaha yangu tu nikasema nisitumie hela. Nikakaa.
Unamaanisha hiyo bahasha umekuja nayo, labda tuone, maana umesema hukuifungua mpaka kifo chake kinamkuta.
Bahasha ninayo. Yaani bahasha ninayo na siwezi kuiacha. Bahasha ninayo. Siwezi kuiacha kabisa. Umeona? Siwezi kuiacha bahasha hii hapa. Bahasha ninayo. Umeona? Mimi niliandika Dida Shaibu. Umeona? Bahasha ninayo. Nayo kabisa. Yaani kwa ajili tu nilivyoumia na upendo ule alionionyesha, nilifurahi sana. Tena zaidi ya sana.
Dida Shaibu, I love you, asante kwa msaada wako.
Na nikakaa nayo. Niliwaza nikasema hii ni kumbukumbu yangu mimi. Hii barua nitaenda nayo popote nitakapoenda nitaionyesha. Yaani popote nitakapoenda nitaionyesha. Wakati ule nimekaa, kesho yake alfajiri napigiwa simu na namba ngeni. Kupigiwa simu ananiambia habari, salama. Nasikia sauti ni yake. Vipi, safi. Kwa kweli vidonda vinanisumbua na hapa nimelazwa, niko hospitalini. Nikamwambia sister, hospitali gani mimi nije? Akaniambia hamna, wewe usije hospitalini. Wewe acha tu mimi nitatoka, maana si havinisumbui sana. Wewe acha mimi nitatoka nitakuja. Umeona? Na tutaonana na jambo letu ipo sawa na hela ninayo. Umeona? Nitakununulia hivyo vifaa. Nikasema sawa. Nikamwambia sister sawa, haina shida. Wakati ule Dida Shaibu naongea naye maneno kama yale, nasikia kabisa hayuko sawa. Yaani japo yeye ananiambia niko sawa, mimi nasikia hayuko sawa. Basi mimi sasa nikabidi niwe na wasiwasi. Nikakaa wasiwasi. Kesho yake kweli na nikajaribu kusikiliza kipindi, hayupo. Kuna mdada mwingine wamemleta anaitwa sijui Adija. Yaani hawezi hata yani anaongea ovyo kabisa pale. Nikaona sasa hii Wasafi itaenda kupotea. Nini ni hiki? Umeona? Wakati ule akapiga simu yeye. Kunipigia simu akaniambia, mdogo wangu, sasa hivi mimi najisikia nafuu afadhali. Nadhani hata kesho nitaingia katika kipindi. Kwa hiyo mimi nakuomba sana, tena nakuomba zaidi ya sana, twende. Umeona, ni tuwahi asubuhi kabla hata ya hiyo siku twende. Basi mimi ikabidi nimwambie sawa sister, haina shida. Wakati namwambia maneno yale, nilikuwa siko sawa, nakaa namfikiria yeye, najiuliza itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Yaani kila nikijiuliza sipati majibu. Umeona? Nikakaa mida ya saa 10 nakumbuka usiku nimelala. Wakati nimelala nikashtuka. Mimi huwa na tabia nikilala nashtuka saa 10 na kunywa maji. Yaani kila saa 10 lazima nishtuke ninywe maji na nimuombeombe Mungu. Kwa hiyo wakati ule nimeshtuka, nimeamka, naenda kwenye friji, kuna moyo tu unaniambia chukua simu. Chukua simu. Moyo unaniambia chukua simu. Chukua simu. Nikachukua simu. Nikaona meseji. Umeona? Imeandika kwamba mimi Juma Lokole, Dida Shaibu hatunaye tena duniani. Hii kitu iliniuma sana sana. Yaani niliumia sana, yaani sikufiche. Yaani nimekosa mimi msaada, mimi nilikuwa namtegemea sana, namtegemea, yaani yeye ndo alikuja kuwa mwongozo wangu mimi. Nilijua yeye ndo atanifanikisha mimi. Nilijua kupitia yeye nitaona mbele yangu mimi,
Pole pole kaka. Pole. Pole. Kila kitu kina mwanzo na mwisho, lakini pia kila kitu kina sababu. Tusiongee maneno mengi sana tukamkufuru Mungu.
Mimi nachojiuliza nitapata wapi tena mimi wasawa. Yaani najiuliza mimi nitapata wapi tena msaada? Nitampata nani mcheshi kama yeye? Alikuwa yeye ndo ananiambia mimi anaenda kununulia vifaa, lakini sasa nafanyaje? Vifaa sina, na yeye amefariki. Hiki kitu kimenigusa sana. Na mimi nilikuwa sipajui hata labda wapi yeye anapoishi, wapi anapo, ndio maana nikakutafuta hadi wewe nikakwambia mimi nataka tu niende msibani. Nataka tu nikamzike mimi basi.
Pole pole mfano. Pole pole mfano.
Ila naweza nikasema yote kwa yote, mimi ni yani, hata kama Mungu ananisikia, nilitamani hata niende mimi, nifariki mimi, kama Mungu angeniambia kwamba ufariki wewe ili Dida Shaibu aendelee kuishi, ningefariki mimi ili aendelee kuishi. Ana moyo tofauti sana,
Lakini wengi wanaamini kwamba Dida ni mtu ambaye labda alikuwa na majivuno, maneno yake yale, lakini inaonekana sasa kumbe ni tofauti na vile jinsi ambavyo anafanya kazi na maisha ya kawaida.
ni mtu tofauti sana, ni mtu simple. Kwanza akicheka unatamani tena acheke, akiongea unatamani tena aendelee kuongea, akikupa usia utatamani tena yani akae aendelee kukupa tu usia. Umeona? Na ana moyo wa kusaidia bro. Imagine mtu mfahamu ananitumia 50,000 kweli. Mtu ambaye mimi namchukia ni Juma Lokole, simpendi hata kumuona, simpendi, simpendi sana, ni ana roho mbaya mbaya mbaya. Kwa kweli mimi hili jambo la msiba limenigusa sana, yaani nimeumia sana kupita maelezo. Mimi natamani tu nifike hata pale msibani kwake basi. Basi tu mimi natamani iko. Basi nijaribu kushika hata jeneza lake. Hata mara ya mwisho tu nishike nimwambie mimi nakupenda. Nakupenda sana. Wema wako asante. Inatosha. Wema alionifanyia ni mkubwa sana.
Haya bwana. Hayo ni maneno machache tu ya ushuhuda wa kwanza. Tutaendelea, tutafika msibani tujue kinachoendelea.